Dr. John Pombe Magufuli, ukamwinue, ukamwinue mtumishi wako, Baba wa uzima, liangalie taifa la Tanzania, tuondolee huzuni hiyo, lete amani yako, lete furaha kwa kumwinua mtumishi wako, kwa kumwinua mtumishi wako Dr. John Pombe Magufuli, kwa kumwinua Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukamwinue, ukamwinue. Likumbuke taifa la Tanzania, kumbuka Bwana majeshi, hatuna uwezo wa kusema juu ya yale aliyoyafanya. Tunaona mkono wako, tunaona ya kwamba ulimwezesha Bwana. Tunaomba kupitia utii huo, Mungu tunasihi huruma zako, Mungu tunasihi neema yako, Mungu tunasihi uponyaji wako, Mungu tunasihi uaminifu wako, Mungu tunasihi matendo yako juu ya taifa letu la Tanzania. Kumbuka Bwana aliongoza taifa hili kukuita juu ya COVID-19. Tumesimama kwa muda miezi 9, maana Bwana ulisikia maombi ya Watanzania wakiongozwa kwa ujasiri mwingi, akisimama akiaminisha watu wake, na tukasikia, tukatii, tukasimama pamoja naye, na Bwana ulisikia, Bwana ulisikia, ukatupa neema. Na leo Bwana, sikia maombi ya kanisa, sikia kilio, sikia maombolezo, sikia dua, sikia malalamiko ya kanisa.
Kila tawala
Bwana wa majeshi, Mungu wa utukufu, Baba wa uzima, tunakusihi mtumishi wako Dr.
kila gonjwa kwa jina la Yesu ya mtumishi wako, gonjwa linaloangamiza baharini tunabomoa. Ninaachilia moto wako ukatembe, ninaachilia roho nafsi na mwili wake katika mifupa, katika mishipa, katika damu, katika nyama, katika maji ya mwili.
John Pombe Magufuli, ukamwinue, ukamwinue kwa jina la Yesu, ukamwinue, ukamwinue kwa jina la Yesu, ukamwinue.
Ninaachilia moto wa Yesu, moto ukatembee ukiangamiza na kusambaratisha kila agano la utendaji lililofanywa ndani ya kwa jina la Yesu.
Bado tunamhitaji, bado tunamhitaji, bado tunamhitaji, ukamwinue, ukamwinue, bado tunamhitaji, bado tunamhitaji, bado tunamhitaji, ukamwinue ule mkono wako wenye nguvu, ule mkono wako ulionyooka.
Ninaiharibu roho ya mauti na kuzimu, mipango ya adui na mamlaka zote za kuzimu ninavivunja kwa jina la Yesu. Peke yako wewe ndiye Mungu unayeweza. Simama na mtumishi wako Bwana, simama naye Mungu mwenye uweza, simama naye Mungu mwenye nguvu, maana imeandikwa Mungu kushindwa na neno la Bwana.
Tunaomba uachilie muujiza wako, tunaomba uachilie maajabu yako, tunaomba uachilie matendo makuu, tunaomba uachilie Bwana, tunaomba uachilie.
Kumbuka mtumishi wako, kumbuka rais wa taifa letu, angalia alipo Bwana, ninaachilia uweza na nguvu yako, ninaachilia uweza na malaika kutoka magereza kwa jina la Yesu magereza, na magereza mauti, na magereza mauti wa Yesu, kwa Yesu.
Nami ninasimama kinyume na nguvu zote za magonjwa, roho mbaya kutoka kuzimu, roho na mamlaka ya giza, ninakuapisha wewe ibilisi, wewe ajenti wa shetani, achia mwili wake, achia roho yake, achia nafsi yake, achia nafsi hiyo kwa mamlaka na uwezo wa jina la Yesu moto.
Kwa jina la Yesu, haribika la mauti katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika
Nami ninafunga kwa mamlaka ya damu ya Yesu, milango ya kuzimu haitalishinda kabisa.
katika Yesu katika hata katika neema, kila achia roho hiyo, achia nafsi hiyo,
Ninabomoa ngome kuta mbele ya mamlaka ya giza, ninamtoa humo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninamtoa humo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninamtoa humo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
achia roho hiyo,
Ukiangalia tangu mwanzo huko unakuta tu watu wanaosimamia katika haki hawakuwa na nafasi sana machoni pa watu wengine walio waovu. Tangu mwanzo, yani tangu uzao wa Adamu. Unaona? Ndio maana mambo hayo hayo Yesu alipokuja yakamkuta hayo hayo. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe kuna mahitaji makubwa sana. Sasa sisi watu wa kiroho, na ndio maana tunasema kwamba watu wa kiroho, jamani, hiyo dunia tutaondoka. Pamoja na ushabiki, mna vyama vyenu, mnafanya nini, lakini ukiangalia vizuri na kutulia katika neno, mtu wa haki anatakiwa kuwa mwangalifu, na huyu ndio chombo kiaminifu katika taifa. Lakini kwa sababu ya ushabiki, watu wa haki nao wamekuwa washabiki. Mimi nawaambia hivi, sawa, haya ni maneno ya wanasiasa, lakini jueni kwamba kuna siku mtaondoka juu ya nchi hii, na utashangaa Mungu atakapokuuliza juu ya wito huu aliokupa. Maana huu wito una wajibu. Sasa je, umeutenda wajibu wako?
Inukia tu mambo ya ushabiki, kama wengine wanafanya ushabiki na wewe uko humo. Maana wapagani wale wanafanya ushabiki, wanafanya vita, wanafanya vurugu, ni watu wa dunia wale. Wewe mwenye haki utakapoondoka kwenye mwili huu, kuna nini ulichofanya juu ya taifa lako, juu ya shukrani kwa yale Mungu anayafanya, juu ya watumishi wake ambao anawainua?